Vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini, ambapo serikali inatarajia kuanza kutoa vibali vya ajira mwezi ujao kwa ajili ya kuziba nafasi za watumishi waliobainika kuwa na vyeti bandia. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro katika kikao na wakuu wa idara za halmashauri mkoani Simiyu. Mwandishi wetu Pasco Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kukamilika zoezi la uhakiki wa vyeti bandia awamu ya kwanza na asilimia 90 kukubali na wakukata rufaa, kinachofuata kwa sasa ni kusikiliza rufaa zilizokatwa za kupinga taarifa zilizotolewa na waajiri wao.
Walikuwa na vyeti feki watumishi wa 86. Kwa hivyo wao hawakukata rufaa. Rufaa zitakamilika au wasilisho wa taarifa itawasilishwa tarehe 30 mwezi huu baada ya taarifa ya rufaa hizo. Baada ya hapo, maelekezo yatatolewa namna ya kuhitimisha ajira za watu wenye vyeti feki. Kwa hiyo tuna maelezo za hawa ambao walikuwa na vyeti feki, ajira zao zitahitimishwa namna gani.
Ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa watumishi wasio waaminifu?
Pia iko haja ya wasimamizi au viongozi kuhakikisha kwamba watumishi wanaokiuka taratibu za utumishi wa umma au wanaovunja nidhamu wanashughulikiwa accordingly.
Baadhi ya wakuu wa idara wameiomba serikali kubadili umri wa kustaafu kutoka miaka 55 ya hiari na 60 kwa lazima na badala yake iwe 55 ya lazima ili kuwapa vijana fursa za ajira.
Je, kwamba kwenda 55 na 60 bado tuko sasa wakati kuna pesa kwa watu ya vijana wana ajira
Katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Jumanne Sagini ameahidi kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa, hasa matumizi ya mfumo unaotambua idadi ya watumishi katika halmashauri husika.
Na watumishi wenzangu naomba pia niwashukuru sana kwa kuitikia wito tuliotoa, lakini wote tumeweza kuja na ngao ya utumishi wa umma. Nimejipanga kwa ofisi yako kutembea na kuzungumza na watumishi wa makundi haya tofauti iliyozoeleka huko nyuma, nasema watumishi kwa ujumla.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.